Kati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu.
Tungependa kuwasalimu wote ambao wanatazama video hii. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia, ni siku nyingine ambayo tumekuwa tunatarajia, na siku hii ya leo Mwenyezi Mungu ametupatia uhai. Tumetoka nyumbani kule Maseno, tumefika huko Kitale tukija kumchukua msichana wetu ambaye anajulikana Ritah. Mbele yetu hapa tuko na ndugu yetu Ernest. Kumbuka Ernest wamekuwa wakichumbiana na Ritah kwa muda, na siku hii ya leo ndio Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kwamba tutakutana kwa kina Ritah. Siku hii ya leo tuko na ile wazungu wanaita pre-wedding, ikiwa wedding yenyewe itafanyika kesho kule Maseno. Tuko na mawili matatu kidogo, tungependa Ernest atusalimie na atuambie yale yaliyo moyoni siku hii ya leo ambao anakuja kuchukua mpenzi wake. Karibu Ernest.
Yes. Salama sana. Kwa majina naitwa Ernest. Leo tumetoka Maseno kuja kuchukua mrembo. Leo ni siku ya pre-wedding na nafurahi sana siku ya leo kwa ajili ya kuja kumchukua mrembo wangu siku ya leo. Nashukuru.
Asante sana Ernest. Najua mipango ya harusi ni migumu, sijui ni changamoto gani mmepitia kabla ya kufikia siku hii ya leo.
Siku ya leo changamoto haijakuwa mingi sana, ingawaje usafiri lazima kuwe na changamoto hapa na pale, lakini tumefanikiwa kwa siku ya leo, tumefika mahala hapa kwa mapenzi ya Mungu.
Asante sana. Sasa pia tungependa utuelezee huyu Ritah mlipatana vipi?
Okay, ni story ndefu lakini kukata short, tulipatana wakati 2007, 2009 kule upande wa Lessos. Nilikuwa nafanya kazi kule, huko ndio tulipatana na tukaanza tu kuchumbiana kidogo, ndio tukatengeneza urafiki mpaka ndio imefikia wakati wa sasa, ndio tukaamua tufanye nini, tuhalalishe ndoa iwe ya kufana. Yeah.
Asante sana Ernest, tunakuombea mengi. Mungu akubariki siku hii ya leo na uwe na siku njema.
Nashukuru, karibuni.
Kabla hatujaenda zaidi, wazungu wanasema kila pilot lazima akuwe na wingman, na Ernest yuko na msaidizi wake kwa jina Reverend Makteye. Ninajua Reverend, kabla uchaguliwe kuwa pamoja na vile Ernest anavyoingia katika hii ndoa, ni mawili matatu ambayo unaweza mpatia advice gani kabla hajafika siku yenyewe ya kufanya harusi yenyewe?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru ni kwa sababu ya Ernest kunichagua kuwa msimamizi wake wa kwanza, ili linanifanya nikaweze kumwambia ndoa ina changamoto, na kati ya changamoto, wakati uko katika ndoa, weka Mungu mbele na kila neno litakuwa ni sawasawa. Ndoa inahitaji uvumilivu, inahitaji kujitolea, inahitaji uwe kila wakati ukijukumika, na ninajua majukumu ambayo Ernest amejipatia yataweza kumfanya kulinda ndoa hii, na harusi hii itaweza kuwa ya kufana ni kwa sababu ya maisha yao ya baadaye. Asante.
Asante sana msaidizi, kama vile mlivyosikia mchungaji amesema kila jambo ukiweka Mungu mbele, mengine yote yatakuwa sawa. Tunashukuru sana na Mungu awabariki wakati tunazidi kuendelea na mipango hii ya harusi. Tutakutana huko mbele, tutaongea mengi. Kwa saa hii naona tushafika karibu kwa kina Ritah, muda ambao si mrefu sana tutakuwa tunaingia pale kanisani. Mbarikiwe sana na Mungu awe nanyi. Mwingine ambaye tuko naye hapa ni ndugu yake Ernest, kwa jina anaitwa Bulimo.
Asante.
Kumbuka kwamba kila jamii, kila familia ni raha yao kusikia kwamba kijana yao anataka kufanya mambo ambayo yaliyo sawa mbele ya Mungu, na kama vile Ernest alivyotuelezea mapema, ameamua kuhalalisha ndoa yake na ni familia nzima ambayo wamesimama nyuma yake. Kawaida unajua kwamba ukiwa peke yako hauwezi fanya jambo. Najua kwa mipango yote familia wamekuwa nao. Tungeomba ndugu yake Ernest aseme jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo kabisa nampa Mwenyezi Mungu shukurani kwa umbali huu ambao ametufikisha tangu tulipoanza hii mipango ya kuhalalisha harusi kwa ndugu Ritah na Ernest walipokuja kwa mbele ya familia na kusema ya kwamba wanataka familia iwaunge mkono wahalalishe ndoa yao. Hili jambo tulilikaribisha kwa shangwe na vigelegele na furaha kuu. Kwa hivyo tukiona Mwenyezi Mungu akituelekeza kwa njia anayotuelekeza, bado sifa na shukurani zinarudi kwake.
Asanteni sana. Hiyo imekuwa ni sauti ya ndugu yake Ernest. Kama vile unavyosikia anasema sifa zote zimrudie Mwenyezi Mungu, na kwa yote kweli Mungu atawale, na tuwe na siku njema. Mbarikiwe sana, kwaherini.
Utawale, utawale tu, utawale, utawale, utawale tu, utawale. Chineke dadi.
Wacha waone, wacha waone, wacha waone vile wewe ni ngome.
Aigo.
Wacha waone, wacha waone, wacha waone vile wewe ni ngome. Katika vitu, katika watu,
ukaniinua, nashukuru Yesu.
Katika vitu, katika watu,
nikaheshimiwa, nashukuru Yesu.
Oh. Sasa najidai dai, nafurahi rai, asante. Oh, sasa najidai dai, nafurahi rai, oh baba yeah.
Nafurahi leo, najidai kwa Yesu, ninaendelea. Ninashangilia
kwa baba,
najidai. Ninaringa kwa baba, nafurahi kwa Yawe.
Jidhihirishe Mungu, utukufu wako waone, ukitamalaki hapa, ukatamalaki Bwana. Ayo ayo go, ayo ayo go, tukuinoma noma.
Tumekuwa tukingojea na siku hii finally imeshafika. Tumefika kwa kina Ritah. Kumbuka wachumba hawa wawili Ernest na Ritah, Mungu aliwaunganisha pamoja, na leo inakuwa ni ile wazungu wanaita pre-wedding, na tushafika nyumbani kwa kina Ritah tukiwa tunakuja kufanya pre-wedding leo, halafu kesho tutakuwa na wedding. Tungeomba Ritah awasalimie na aseme jambo.
Nawasalimu wote, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa umbali tunapoendelea na hii safari, awe pamoja nasi na tawale kila mmoja. Karibuni.
Asante sana Ritah. Tulikuwa tumeongea na Ernest kidogo. Tungetaka utuambie mlikutana vipi na Ernest?
Tulikutana kule Lessos, kama tuko kwa kazi wote tukakutana hapo. Na hapo ndipo tulipatana.
Safari ya uchumba imekuwaje kati ya nyinyi wawili?
Imekuwa mzuri.
Harusi mipango yake nayo imekuwaje?
Imekuwa salama, tunashukuru Mungu.
So kuna jambo ambalo ungetaka Ernest tutakapokuwa tumemaliza kutengeza hii video labda aone jambo moja tu ambalo unaweza kuwa unamwambia?
Jambo moja ambalo naweza mwambia ni ya kwamba yeye ni one in a million.
Asante sana. Asante sana na Mungu awabariki. Kama mlivyosikia Ritah akisema, out of 100, out of 1 million people, Ernest ndiye ambaye amemwangusha roho yake. Karibu sana na Mungu awabariki. Kama vile tunavyozidi kuwajua familia hii na marafiki hawa ambao wanafanya harusi siku ya kesho, mbele yetu ni msaidizi wa Ritah ambaye anaitwa kama Dibora.
Dibora, najua wewe lazima ushafanya harusi na wewe tayari najua umekomaa. Ni jambo gani ambalo labda mawaidha gani unaweza wapatia wawili hao ambao watakuwa wanafanya harusi kesho?
Ya, kwa majina yangu naitwa vile mmesikia, na mimi ni rafiki wa Ritah na nikiwa msimamizi wa kwanza kwa harusi yake pamoja na Ernest. Mimi kile kitu naweza sema, nawatakia heri njema kwenye ndoa yao na haya maisha mapya ambayo wanaanza. Kwa hivyo nitasihi tu dada yangu Ritah akaweze kuwa mnyenyekevu na akuwe submissive kwa mume wake, na ndoa itadumu, na Mungu awe kiongozi wa ndoa yenu. Asante.
Mawaidha hayo mlivyosikia, tunaambiwa kwamba tuweke Mungu mbele na Ritah awe ile wazungu wanasema submissive kwa Ernest. Ubarikiwe sana mami. Hakuna jambo ambalo linaweza fanyika bila usaidizi wa familia. Ndugu hawa wawili Ernest na Ritah lazima familia wamesimama nao ili wafanikishe harusi hii yao ambayo itakuwa inafanyika kesho. Na mbele yetu ni dadake Ritah, tungeomba atuambie jambo moja ama mawili, ampatie dadake mawaidha pia na atuambie vile wamekuwa, Ritah ni mtu wa aina gani.
Mimi ile naweza ambia Ritah, Ritah ni dada yangu na pia ni dada yangu kiroho. Kitu naweza ambia Ritah, amekuwa mzuri katika ndoa, katika hii boma alipozaliwa alikuwa msichana mzuri wa tabia njema. Anapoanza maisha mapya ya ndoa yake, wacha Mwenyezi Mungu asimame pamoja naye, kwa sababu hii maisha iko na changamoto zake. Kuna milima na kuna mabonde, lazima atajifunza kuvumilia yote.
Asanteni sana. Huyo kama vile mlivyosikia ni dadake Ritah. Amesema pia Ritah ni rafiki yake, pia yeye ni rafiki yake kiroho, na Mungu awabariki sana, mbarikiwe.
Amefanya tena kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena. Ona, ona machozi yamekaushwa yote, vijito vya furaha vyatiririka tena. Ona, ona huzuni imeondoshwa yote, upepo wa amani umevumishwa tena. Waambieni wale walionicheka, Mungu wangu ananipigania, halali wala kusinzia, yuko hai milele. Waambieni wale walioniwinda, Mungu wangu ananipigania.
Acha nijaribu kuenda nione.
Karibuni sana.
Thank you, thank you so much. Asante sana.
Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza na mamlaka yote, twakupa sifa na utukufu Bwana, kwa sababu ya siku hii mwenyewe umeiandaa, ukaijua Bwana, ukaichambua, ukaielewa na ukaifanya kuwa jinsi ilivyo. Mungu wetu, tunakualika Baba Yesu katika ibada ya leo ya safari mrefu kati ya RITAH na Anjichi. Tunakuomba Bwana Yesu uende pamoja nasi kila shughuli ambayo inakutendeka hapa utakuwa Bwana. Wacha sherehe ya leo ilete utukufu katika enzi yako, ilete utukufu kwako Jehova. Takasa kila jambo ya mfalme. Tunakualika Bwana Yesu pate kuonekana kila shughuli, kila jambo, kila neno. Bwana Yesu utakuwa nahodha na kiongozi wa kila neno mfalme. Na kushukuru maana wewe ni mwaminifu. Machache kwa Yesu Kristo aliye mwombezi wetu.
Na kabla tujaendelea, nataka nimpishe pastor, the host pastor wa kanisa hili ili aweze kutukaribisha na kutusalimia. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nami nataka kusema kwamba siku ya leo niko na furaha kwa ajili ya kuweza kuwakaribisha mahali hapa. Natambua uwepo wenu ya kwamba imemkarimu Mungu mkono wa ajabu ndio siku ya leo iweze kufanya jinsi vile ilivyo. Nami nataka kusema ya kwamba karibuni, karibuni, jisikie nyumbani, jisikie huru mahali hapa. Naitwa Pastor Evans Wekesa nikiwa na hudumu mahali hapa. Na mimi kama host nasema tu ya kwamba jisikie huru mahali hapa. Kuna office ambazo hiyo ziko hapo chini zimefunguliwa, hata mtu akiwa na haja useme kwamba labda mahali hapa hakuna, nimefungua. Sijui kama mke wangu ame
Ukitaka kumwona Yesu, ukitaka.
Kubwa mwenzangu, mradi usirudi nyuma na kurudia uchafu. Haleluya. Oh. Ai, watu wengi
Thank you so much. Thank you so much. Mimi na wewe, na nataka tuombe, tukaribishe mtumishi wa Mungu aweze kutupa neno. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, uliyeumba mbingu na nchi, mfalme, tulipanga sherehe hii kwa miaka na miezi, na leo hii Jehova Jireh inatimia. Wacha mfalme wa falme, wote ambao wamefika mahali hapa Jehova, ninawaleta kwa jumla Baba, niwakabidhi mikononi mwako. Mungu wangu, kuna mtumishi wako ambaye tayari ameandaliwa mahali hapa kwa sababu ya kupanda mbegu katika shamba hili. Mungu wangu, naomba ukamtangulie, mpe Bwana neno la kusema katika umati huu. Baba, kila mmoja anapotoka mahali hapa Bwana, iwe ni neno la kutafakari, ajengwe mfalme, utasema ni asante, iwe ni kumbukumbu, utasema ni asante. Ila Israeli Yesu ondoa, yenye kuiba neno Yesu ondoa, fikra za wanadamu Yesu ondoa. Baba, mpe Roho wako anapoanza Bwana, aanze na wewe na aendelee hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Kama hajainua mkono, mwambie wacha wivu wewe. Haleluya. Majina yangu naitwa Reverend Jane Rose Aemba. Mimi ni mhubiri wa Injili na pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hivyo nasema karibuni sana watumishi wa Mungu kunipa nafasi kukanyaga katika madhabahu haya. Ninajua si kawaida, imegharimu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Ninajua wakati wa Mungu ukifika, shetani akatae akubali, ni lazima mambo makubwa itatendeka. Bwana atukuzwe. Kama lukubakania wewe hailamo soila musoko mubone konyola menganga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa siku ya leo hawajakuja kwa nia mbaya. Wengine wanafurahia, wengine ndani mwao wanalia. Anza kubadilika sasa, kwa sababu kama umekuja hapa ukilia, huyu dada asifanikiwe, kwako inarejea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa analeta bahasha na umeifanyia mazingaombwe. Ninatangaza katika madhabahu haya ya kwamba meza itapinduliwa, pesa ya bi harusi na bwana harusi inarejea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wa Mungu ukifika, hakuna kitu kitazuiliwa. Ni lazima leo kueleweke, yaani kieleweke katika mji wa Baraton ya kwamba kuna binti anaolewa, na baada ya kuolewa kuna baraka mbele zake. Yale yote ambao wachawi na waganga walifunga, tunafungua. Yale yote yaliyokuwa imelaani, wamemlaani, leo laana tunaweka chini ya miguu. Bwana asifiwe. Fungua nami Biblia yako katika kitabu cha Esther mlango wa pili, nitasoma mstari wa 15. Esther mlango wa pili, nitasoma mstari wa 15. Biblia inasema ya kwamba ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile alivyoagizwa Hegai msimamizi wake mfalme mwenye kulinda wanawake. Naye huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Na Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba huu ujumbe huwa mnahubiria mara kwa mara, lakini huenda leo uje tofauti na vile huwa unahubiriwa. Tunaambiwa Aliyekuwa yatima, aliyekuwa anaishi katika jamii na akaishi na mchumba wake anaitwa Mordekai. Msichana aliyekuwa amedharauliwa, msichana ambaye hakupata hata nguo ya kwenda kwa mfalme, lakini wakati ulipofika aliingia kwa mfalme bila wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukafika, wakaandaa vile huwa wanafanya kila mwaka na kila mwezi, wakaandaa wasichana wazuri warembo, eh? Wasichana waliokuwa wameumbwa wakaumbika, wasichana waliokuwa na sura nzuri na kashepu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Esta mtoto ambaye alilelewa na mjomba, hakukuwa na mtu wa kumpeleka saluni, hakukuwa na nguo nzuri, hakukuwa na mafuta, hakuna mwenye angemsaidia makeup, lakini wakati ulipowadia alipata kibali machoni pa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tumekuja kutangaza ya kwamba Ritah, wakati wako umefika, zamu yako imefika. Wakataa wakubali unaolewa, wakataa wakubali unazaa, wakataa wakubali chumba inafunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Leo tunamwambia shetani hautafaulu. Mama, kizunguzungu itakupata. Chomwate bibi tupe usile enda utupe ndio ukae hapa.
Mai roho mwami alekha sikupemberesya manga naye ta yakhaba mwarusi sekhung'ula busa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wasichana walipopita, Biblia inaniambia kwamba wa kwanza akapita. Si mnajuanga vile ninatembea. Mimi naona wa kwanza alikuwa ameumbika mpaka sitting allowance. Haleluya. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakamfuata akapita, wa pili akapita, Esta akatokea, yule msichana mwembamba, yule msichana hana makeup, yule msichana hana nguo nzuri, akatokezea. Alipokaribia, mfalme akashituka, kizunguzungu ikamshika, akainua kidole akacheka. Akasema,
Sasa umeona kuna mtu hapa tumbo imeanza kukata.
Wacha ikukate tu. Lakini lazima huyu pili aolewe. Lazima huyu pili sasa aolewe. Lazima hii tumbo ifunguliwe. Walijua utakufa,
sasa unasonga mbele.
Wema wa Mungu umekuzunguka. Wema wa Mungu ukiwazunguka wapendwa, hata wachawi wainuke na macho mabaya hawatawaona.
Kama wewe ni mchawi sema sasa usikie.
Kama wewe umekuja hapa na mwili sasa, anzia kwangu uone kama utakuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Esta akatokezea pole pole.
Unajua hakukuwa hata na kiatu mrefu. Mtoto ya wenyewe hana makeup. Sasa walikuwa wanamchekelea, walikuwa wanasema hadi wacha tuone, hata mtu ni heusi tu kama Mama Jemrose, hata hakai sura nzuri, lakini alipotokea, yaani kitu kikiwa mzuri kikipita mahali lazima kisungusungu iwe.
Usiogope vitisho vya maadui we, Mungu wako atakupigania. Walitaka ufukuzwe ndoa, lakini hawakujua kuwa wema wa Mungu umekuzunguka. Umekuzunguka, wema umekuzunguka. Umekuzunguka, wema umekuzunguka. Zunguka, zunguka,
Nende busi ano nende balosi. Balisa khupakananga na bandu balosi. Kama wewe utapakana na mchawi, tusiruhusu wanawake wachawi waishi. Unaweza kuloza kumoro. Ekubira mumanyi ndile koma. Na kulola khumwana wa mundu mwana kanja khwikakata. Leo tunatangaza wachawi wakufe. Na kama hamtaki kukufa, mjisalimishe katika madhabahu haya. Pia tena ikaniambia, atakayependa maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake, usinene mabaya. Na masikio yake husikiliza maombi yao. Sikiliza hii. Lakini uso wa Bwana ni juu ya watendao mabaya. Akaniambia hivi ya kwamba naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika kutenda mema? Msiogope kutishwa kwao, bali katika kila jambo utakazeni Kristo mioyoni mwenu. Akasema hivi ya kwamba na muwe tayari. Muwe tayari. Kuna maswali mtaulizwa, lakini Bwana atakupa jibu. Bwana asifiwe. Kuna maswali utaulizwa. Ali bandu mufaulanga murie, oli khwinyokha asubuhi, nakhusaba we. Namwe si? Mwami Yesu afu. Omukhasi omulayi seli sura ta. Omukhasi omulayi sali ne chinga ta. Omukhasi omulayi ali awa. Na Mswahili akasema ya kwamba ukiona vyaelea, nonene wicha nakunywa nyokone bulosi bwoli wicha khuloka. Oloka siloka kha. Na nikiwa hapa natangaza, najua hapo kuna watu wananijua, watu wa Baraton, si kuna watu mnanijua? Si mnanijua? Omundu niye naloma mulimenya liange semusipeyanga ta omulosi. Omulosi. Yaani omuna? Omulosi. Kakhesinga samilia ta. Kakhang'ona munju semweyikha ta. Kakhafwana engubo okoli kafwanakho musala. Okoli khacha khane bali khaketsa. Binadamu wengine ni wakorofi, hata ukinyamaza watasema tu. Ajira yao kubwa ni masengenyo. Usigombane nao, wewe utakosa mbingu. Ukifanikiwa wanakasirika, kama walichangia mafanikio yako. Mungu akikuinua, wewe inawauma. Ni kama walijualo, agano lako na Mungu we. Nasema Rita, jipe mwenyewe. Kama ni sawa, sawa, sawa. Kama ni sawa, sawa, sawa. Pigia Yesu makofi wewe. Mwami Yesu afume. Iwe waile wo mufumu wafundikha selyakhulile ekasi. Nono kholekhe busa. Omwana womundu nachelilya, mala wela amwelesia lwibulo. Na si nimesema kwa hii madhabahu. Na si iwe hivyo. Inua mikono yenu juu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bwana unaweza. Umetukuka Yesu. Unastahili Baba yangu. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Mbinguni na duniani ni wewe tu, Ebeneza. Umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa katika enzi yako. Baba, umeinuliwa katika enzi yako. Umeinuliwa katika enzi yako. Katika enzi yako Baba kuna baraka. Umeinuliwa katika
Na Zaburi 35 ya kwamba Bwana unateta na wale wanaoteta nao, unapigana na wale wanaopigana nao. Hey, Jehova, hakuna kama wewe. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Maana Bwana umenena muujiza upo, umenena muujiza upo, umenena muujiza upo, umenena muujiza upo. Bwana, katika madhabahu haya, wacha tukakuone wewe, wacha tupate ushuhuda huu na damu yako. Neno ambalo umenipa nimelitoa, sitaondoa wala nikaongeza. Bwana, natangaza ya kwamba hakuna silaha zozote zitakazoinuka kinyume nao ambazo zitafaulu. Lazima ijulikane ni wewe Mungu uliyetuita ukatuweka katika madhabahu haya. Natangaza tupo uweponi mwako. Shuka Baba ukatamalaki, shuka Baba ukatamalaki, shuka Baba ukatamalaki, shuka Baba ukatamalaki, shuka Baba ukatamalaki. Achilia kibali chako juu ya watu wako. Hii ribosaitikia rimokaita. Baba, tunakamata kila anga zote, midomo ya hila na vidole vya lawama navyo vinaweza kuandama. Tunashika mateka, tunashika mateka, tunabomoa, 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 tunang'oa, tunang'oa, tunachoma, tunachoma katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza nuru yako, tunatangaza uwepo wako, tunatangaza kibali chako, tunatangaza mafuta mabichi yamiminwe juu yako. Asante Ebeneza, pokea sifa maana umetenda. Achilia sasa mkutano mikononi mwako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba.
Thank you, thank you, thank you. Asante Choir Master, man of God. I take this opportunity to welcome you. Say something, then we will pray.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi MC amesema padri, mimi ni mwalimu, mwalimu wa imani kwake Ritah. Msingi wa imani alitoa kwangu, nikamlea, na baadaye ameamua, amecross floor. Sasa na hand over kwa ile kanisa ambayo ameona aungane na nani? Na mwenzake. Na kwa hivyo Mimi namwachilia na aendeleze imani aliyo naye kwake Muumba wa. Sisi zote twamtegemea ile Muumba. Uwe kanisa gani, Muumba ni mmoja. Unless kuko na yako ya kisiri kama vile mhubiri amesema. Sasa kesho sitakuwa niko na kazi nyingine. Msichana alikuwa ameomba kuja na nyinyi, lakini sitakuwa. Naomba msamaha kwanza. Naruhusu wale ambao wataenda kutoka kanisa la Catholic na majirani, tunawaombea safari njema, na hata wageni ambao mmekuja leo tuwaombea safari njema kurejea kwenu na sherehe nzuri ya huyu msichana wetu. Basi piga magoti. Naomba wote tusimame. Na naomba kila mtu mahali ulipo, sio mchungaji peke yake, kila mtu mahali ulipo achilia makono yako yote mawili. Asante Mungu Mwenyezi kwa zawadi ya maisha ya kila mmoja wetu. Asante kwa zawadi ya huyu binti yetu ambaye umemkubali aweze kutoka. Wakati wake umewadia, na wakati wako ndio wakati wake. Twaja mbele zako na njia zake, mapito yake yote, tuomba wewe mwenyewe upate kumtazama na kwa huruma uweze kumtendea. Tunaomba tu sherehe ambayo iko mbele yake, Roho wako Mtakatifu aweze kutawala maisha yake, aweze kutawala mambo yote yanayokuja kinyume chake, twakemea katika jina la Yesu yashindwe. Wewe ni muumba wake, wewe ndiye muweza wake, wamjua vile alivyo. Tunaomba tu wewe ndiyo mfinyanzi, uweze kumuandalia yale maisha baada ya kesho yawe ni maisha ambayo ulimjalia na ukamuumba kwa vile. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Asante mwalimu kwa maombi hayo mazuri, baraka ambazo umeachilia kwa binti wako Ritah. Naamini ya kwamba hizo baraka. Mzazi wa Ritah aweze kutupatia unenaji mfupi. Baada ya pale, kama iwapo kuna mjomba, kuna shangazi, watu watano tu ndio ningehitaji nizungumze mahali hapa. Kwa hivyo iwapo mzazi wa Ritah, tafadhali songea ili uweze kutusalimia na utupatie hotuba yako fupi. Wazazi wa Ritah.
Mimi ndio mzazi wa Ritah, na Ritah anataka kuenda kwake, na Ritah ni mzaliwa wa hapa Baraton, alizaliwa hapa ng'ambo na Mawanga. Vile alianza masomo yake hapa Namawanga, akaja Baraton, akatoka Baraton akaenda Waitaluku, na akatoka Waitaluku akaenda mpaka huko Bomet, mahali inaitwa Kaplong Girls, mahali Ritah alifika. Na kwa hivyo sina mengi isipokuwa mimi naamini Ritah kwa kurudi nyuma ama kujulisha watu wa Baraton pamoja na watu wale wametoka huko chini mahali amekaa, amefanya vizuri kuwalete. Kuna maneno mawili Niliona ama nilisikia. Sasa ametoa hawa kuja kuona mahali alizaliwa, na sisi naye tutaenda kuona mahali anaenda. Kwa hivyo ako na serikali hapa, yule Wakasa mahali ameishi na senior Mukasa, senior chief, wote waje washuhudie, waone na macho yao, wasiambiwe ati nilisikia ati Rita anaenda wapi. Ameletea chai, wakunywe chai vile alizaliwa, vile walimulea. Asitoroke bure, aende mahali anaenda. Na ndivyo hivyo, nyinyi wenyewe ndio mtaamua Rita ataenda ama atabaki. Sasa Rita aende na furaha. Neno la Mungu, atangulize Mungu mbele, shetani abakie nyuma, afanye ushetani yake, aharibu tu, anapenda kuharibia watu nafasi yao. Na mtu ukizaliwa kama wewe msijana, si utatafuta kwako, utaenda mahali popote, mahali unataka uende, hautakaa hapo tu ukae. Hata wazazi watasema na huyu naye hapo namna gani? Mtu akitafuta kwake, akienda iko makosa, na ukikatalia mpaka lazima ataenda. Sasa kwa sisi kama wazazi tumekubali aende kwake. Asanteni wageni wote, jamboni. Tuna Mukasa hapa ataongea, amuse senior Mukasa, kuna chifu hapa, senior chief, madam ya huyo madam ndiye alikuwa anafunza Rita, akarudi kwa maneno ya serikali akaanza kukuwa chief. Asanteni.
Mimi yangu sina mengi, isipokuwa niko na furaha sana. Kwanza tunashukuru Mungu kwa safari yenu kufika salama, nasema asante. Mimi mambo yenye Rita amefanya imenifurahisha sana, nimefurahi kabisa. Alifanya vizuri, kwa sababu kama angefanya mimi singejua, hata mimi singemjua. Sasa amefanya tumejua, sio ni vizuri. Mimi nashukuru sana, wamefanya mambo vizuri, na mimi nashukuru kijana yangu. Wamekaa vizuri, amelinda mtoto wangu vizuri, ndio namuona tu. Rita hajawahi kulalamika, hajawahi. Nashukuru sana kijana yangu, umulinde tu hivyo, na mimi naye nampenda nyinyi wote, hata kwanza wewe, wewe ni mtoto yangu. Mimi najua ni kijana yangu. Sasa mimi nasema tu ni furaha kukuja kwa wazazi mbele ya watu, kukuja kuonyesha furaha yenu, mnaenda kuishi pamoja. Hata majirani wote wameshuhudia, yaani mmesikizana, mnaenda ishi pamoja. Na Mungu ndiye amepanga hiyo maneno, si sisi au nyinyi. Mungu ndiye amepanga kweli. Mimi huyu Rita tangu mtoto alikuwa anapenda kucheza na wenzake, hakuwa mtu wa matata, alikuwa anapendana na wenzake sana, hakuwa ako na roho mbaya. Hata alikuwa mimi nikiimana mtu tu kitu Rita asiaone, hata nitambua. Rita hakuwa mtoto mbaya. Mimi yangu ni hayo tu, nisimchoshe na mengi. Kwa majina ninaitwa Elimina Wanyonyi. Lakini sasa.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nina furaha hakika kwa sababu ya huyu msichana wangu. Bwana asifiwe. Mimi kwangu ni Bungoma. Bwana asifiwe. Mimi ni dada wa huyu mama. Nimekuja kwa sababu ya sherehe ya mtoto yangu na nimefurahi. Mama, Mungu awabariki, awaneemeshe mahitaji yenu mikononi mwa Bwana. Sisi ni wanadamu, hatuwezi. Mbarikiwe.
Ninamsalimu wote, ninamsalimu tena. Mimi sitakuwa na mengi. Huyo Ritah ni shangazi yangu, baba yake tunatoka naye kwa tumbo moja. Kitu hiyo iko ile, nimefurahi sana. Kama Ritah angefanya hii ugeni yake, singejua kama nyinyi tutaonana na nyinyi. Hata mimi bado kufanyako hii saruni. Lakini ni mgeni hii, tena nimeshukuru mtoto ya mtoto yetu kweli amefanya mpaka leo nikaona vyenye vinaendelea. Bila nilikuja hapa, nilikuja tu kama mtu mjinga, ile ya kutembea tu kwa mfuko. Sikujua vyenye vinaendelea hapa. Lakini bila nimefika hapa, nimesema tu huyu sijui nitampenda ama nitampunguza. Senge, wache kwanza tutaongea siku ingine. Yaani kitu ile tu nimefurahi, sijui kama singekuwa huyu mtoto ya mtoto yetu kweli mama
Lomakho Lubukusu nono. Lomakho Lubukusu.
lukususa luswahili hata senyala lubukusu.
So
Yani umwana wo mwana wefwe yuno kakilile sa yani nibyembone hata niye ndore ndaloma sana nibyembone likali. Khechakho busa nakholakho busa ekasi niye mbone ino ta. Ngoja. Mimi esekhachakho mwana mungo ta. Nyasaye oli noluno luno. Nono mbaelese baraka. Engali kabisa senge nimekupea tu baraka. Ile ubebe tu senge. Nawe unaenda ukae tu na mzee yako tu senge. Mkae tu kwa hiyo imani. Mkae tu kwa hiyo imani senge kweli. Hata nikiangalia simalizi. Hata nikiongea simalizi. Sina mengi. Sina mengi. Mimi huyu ni shangazi yangu mwenyewe mwenyewe, nimebaki peke yangu. Baba ya huyu tunafuatana kwa mkono. Sasa huyu ndio shangazi yangu.
Senge wamalile ole mumonyela kakandi akolomba.
Samumonyela kaka. Samwene ndi Kimondo. Ninakaa Kimondo. Huyu ndiye amefanya nimetoka Kimondo mpaka Kimilili. Kama singekuwa huyu singekuwa. Hiyo tu. Kwa majina anaitwa Presley Mtemi. Hata huyu anaitwa.
Hakika umabora mwana noliro, mwana noliro. Bosi, haleluya. Mimi ni mjomba ya Ritah, nimetoka Kakamega. Hakika nimefurahia sana. Nimefurahia sana. Ritah okhabe omukhamwe yayo ndekhola kwa mwana khurura isokhe yakhangakho. Kijana yetu, asante kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Wacha Mungu, wengine wamehubiri hapa, wacha Mungu akamtendea yaliyo yake. Yenye amebaki tuachie Mungu. Violet Chimwani, huyu akiwa shemeji yangu. Asante.
Yaani niko na furaha.
Naitwa Cecilia Wangila. Rita ananifuata mara pili kwa mgongo. Karibuni, mjisikie huru. Tunawapenda kutoka ndani ya moyo wetu. Kweli tunawapenda. Yaani nimeona tu hao watu, yaani nimeona tu malaika. Sijui mnatoka Amerika ama mnatoka wapi. Bwana asifiwe. Kila mtu ajisikie huru. Tufurahie kwa ajili ya upendo wa Mungu. Si kawaida na si rahisi. Mchana wa leo ningependa tukuambia Mungu ya kwamba sifa na utukufu zimrudie, maana yeye ndio mwenye hii yote, na Mungu wa amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko majina naitwa John Opicho. Mimi ndio kijana kina Rita. Ile mimi nimeshukuru Mungu kabisa. Nimeshukuru dada yangu na shemeji. Mkae na hiyo roho, mmefanya tumejua wako moja mbili. Ni tulikuwa hatujui, tumejua. Si naye tunawaambia Mungu tusaidie. Tutakuwa kwa hiyo msafara tu. Sina mengi. Bwana Yesu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jane Rose Makoha kutoka huko Chwele. Mimi ni sister wa Rita. Asante sana Rita na shemeji Ernest, nawaombea mema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Steven Skuru Opicho. Rita akiwa ni dadangu mdogo, shemeji akiwa shemeji yangu. Karibuni sana. Mimi kwangu nasema ni furaha kubwa, kumaanisha tuko timu moja kati ya ukoo ya Babichachi na ukoo ya Banyole. Kwangu nataka nishukuru wazazi yangu, kumaanisha hawa viongozi ya timu wamecoach timu yao iko sawa. Sina mengi. Rita, watu wengi hawajawahi fanya harusi, umejaribu sana. Kama ni wasichana siku hizi wanaenda Koinange Street. Kama ni vijana saa hizi wanaogopa majukumu. Lakini kwangu nashukuru shemeji na dadangu Rita, karibuni nyumbani kabisa. Bwana Yesu amuongoze, harusi yenu ikuwe mzuri, ikuwe na fanaka. Amen.
Mimi nina furaha siku ya leo. Ni kwa sababu ya sherehe ya leo. Nataka kuwashukuru wageni wote ambao mmetoka sehemu mbalimbali. Tunawakaribisha kwetu kwa Babichachi. Mimi sijui niseme nini siku ya leo. Shemeji yangu, acha Mungu akubariki. Hata siwezi sema wewe ni shemeji, wewe ni ndugu yetu. Acha Mungu akutende mambo mazuri. Pasipo njia, Mungu atakufungulia. Mungu atakuongeza miaka na utazidi kusonga mbele. Bora umtarajie Mungu. Na kurudi upande wa msichana yetu Rita, umeamua. Unaona nyinyi msichana yenu mkubwa. Wakati nimeenda kwa ndoa yangu, sijayumba yumba, sijasumbua mzee wangu. Pigia mzee wako, muoshe. Ang'are. Hata kama uko unapika ugali, usijali hiyo ugali itaungua ama hapana. Wacha Mungu. Ananikatisha katisha ati niongee mambo machache. Wacha nifikie hapo. Ni kwa sababu ya furaha, ningeongea tu hata mpaka kesho. Kwa majina ni Pauline Wanyama, nimeoleka huko kwake. Na mbarikiwe.
Kristo. Ningependa tu kuchukua nafasi hii, tuko walimu wawili hapa ambao tumefunza Rita. Labda kabla sijasema, wacha aseme, sisi walimu tunapenda kufuata time, eh?
Asante, tumsifu Yesu Kristo. Nyongesa Nicholas, nilimfunza Rita nikiwa mwalimu msimamizi katika jopo la mitihani na masomo. Rita alikuwa mwanafunzi mwerevu sana. And that's why I'm here. Mimi huwa siambatani na wale wanafunzi mbumbumbu kwa sababu wataniaibisha.
Na mimi katika jopo la mitihani. Na mwalimu mkuu akitoka, atoki kwa wale wanafunzi ambao ni hivi hivi. Mwalimu, ongea.
Asante. Ningependa tu kuona kijana wetu. Sasa najua mmefanana. Lakini nimeona tu hata mimi mwenyewe. Nasema Ritah, wakati hata tulikuwa shule, nilikuwa nasema kama kuna harusi nitakuja, na nimehakikisha nimekuja. Alafu jambo lingine, hakuna training kwa ndoa, mtu asikudanganye.
Where is the steering committee for this pre-wedding? Tunangoja zawadi yenu tafadhali. Steering committee. Steering committee wako wapi? Steering committee wako wapi? Tunataka kumalizia maombi. Tunataka maombi sasa. Maombi. Steering committee wamekuja. Steering committee, tunangoja nyinyi tafadhali. Tunataka kuomba. Tunataka kuomba tafadhali. Steering committee, njooni hapa. Haya. Chini ya kama anaitwa ndoa, nigeukie mahali hapa.
Wapi, wapi, wapi steering committee? Hey, Mungu kaumba hawa watu. Hawa wote ni watu wa Mungu. Steering committee.
Mfalme wa ajabu, ningependa kushukuru Baba, nakupa sifa, ninakuinua nikisema ni asante Jehova Jireh kwa ajili ya wakati huu. Umekuwa ni wakati wa vipawa, Jehova Jireh, ambao watu wote wako wamejitoa. Naomba pia kwamba yote aliyetoa mahali hapa, Mungu anaye sirini, Yesu kuweza kumbariki, ukawainue kwa ajili ya hizi vipawa Baba, ukaweza kuitakasa. Utakapotakasa, takuinua, takushukuru Baba, kwa kweli Mungu. Naitisha tu damu ya Yesu ikapate kutawala, jidhihirishe Yehova, ukaonekane kwa kweli Mungu. Asante Baba, ni kwa maana umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mchana ulio mwema, nataka kuwakaribisha mji huu nikisema wageni wote karibuni na tena asante kwa kukaa kwa utulivu. Wana area, nataka kusema asanteni. Mifuko yote iliyotoa, Mungu aweze kuzidisha. Upande huko chini pia mfuko iliyotoa, Mungu aongeze. Tunaomba tu amani na upendo. Mnaposafiri, msafiri salama. Wenye watabaki, wenye tutaandamana kesho, pia tutaandamana. Mungu atangulie mbele yetu.
Na Roho Mtakatifu. Asante Mungu Mwenyezi kwa zawadi ya maisha ya kila mmoja wetu. Asante kwa zawadi ya siku hii ya leo.
Kwa kuwa tulipoanza tulikuita na umekuwa pamoja nasi katika unenaji wetu, katika huduma zote ambazo tumepitia umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiyo muweza wetu, wewe ndiyo mpaji wetu. Tunaomba tu kwa ajili ya siku ya kesho, ulinde, tuongoze ili yale yanayohitajika tuweze kuyatimiza. Tunaombea chakula ambacho kimeandaliwa ukibariki, ili tunapokitumia tupate nguvu za kutumikia wewe. Tunaomba pia tunapoachana tuachane kimwili, lakini kiroho tufunge katika furushi moja, tudumu katika uadilifu wako na mwisho tufike kwako salama. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi apende kutulinda na kutubariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
I've been praying all this season, building my faith up in strength, moving from grace to grace, from height to height, spreading His word out in hope. I'll be doing this for a while, trusting the plan for my life. 'Cause where I'm from, no resting, but God still covers me. Yeah, they said I was nothing and broken, but He put songs in my eyes, fire in my bones, Holy Ghost running in my head.
Usingizi kanitoroka, moyoni na kesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia
Ambaye ametupatia uhai. Tumekuwa na siku njema, tumekuwa na pre-wedding moja ya nguvu sana, na vile wanavyosema baraka zinatoka kwa Mungu. Tulivyomaliza tu hivi mvua ikaanza. Hebu bibi harusi atuambie vile kumekuwa kidogo.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo siku ya leo. Tumeona mkono wake, tumeona akitubariki, tumeona wema wake. Wedding imekuwa salama, imekuwa ya furaha. Tunaomba ya kwamba itakapofika siku ya kesho Mungu akajalia hiyo neema tena. Tunashukuru.
Ah, sawa. Hii ni love made from 2009 mpaka 2026. Baraka tele za Mwenyezi Mungu, amekuwa mwema kwa wanaharusi hawa, na kwa leo kama vile mlivyosikia Ritah akisema, tumemaliza pre-wedding vizuri. Tunatarajia wedding ya nguvu kesho kule Maseno. Mbarikiwe sana, tukutane Maseno uwanjani kanisani, na Mungu awe nanyi. Asanteni.
Come on, stand up on your feet and say, we testify, we celebrate for all you've done, Lord. We give you all the praise. Oh, we testify, we celebrate. Oh, Lord, we give you all the praise. Say, we testify, we celebrate, Lord, for everything you've done. We give you all the praise. We testify, we celebrate. Oh, all you've done, Lord, we give you all the praise.
You stood by me, you stood by me when no one could. Come on, say you are the love.
You are the love that never leaves. I am here to testify, Lord. Come on, of how you took away my shame.
Now listen.
You made something out of nothing.
Hey,
I can't deny your love for me.
I can't deny your love for me.
I'm in a loss for words.
I'm in a loss, I'm in a loss for words.
My life is not the same again.
We testify, we celebrate.
Yesu. This is my